Na Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya makaburi ya pamoja 200 yamegunduliwa nchini Iraq yakiwa na mabaki ya watu waliouawa na wapiganaji wa Islamic State katika maeneo yaliyoshikilia kwa karibu miaka 3. Ripoti ya ofisi ya haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa iliyoandikwa kwa ushirikiano na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Iraq inasema kwamba kulingana na taarifa kutoka kwa maafisa wa Iraq na mashirika yasiyo ya kiserikali, makaburi hayo yana miili kati ya 6,000 na 12,000.
We have documented the existence of 202 mass grave sites, to be precise.
Zaidi ya makaburi 200 ya pamoja yenye mabaki ya maelfu ya mili yamegundulika katika maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa ISIS. Ripoti hii inadhihirisha kampeni ya mauaji yaliyofanywa na kundi hilo na walioathirika wanaendelea kudai haki na ukweli.
Nusu ya makaburi yamepatikana katika mkoa wa Ninewa ambapo makaburi ya kwanza ya pamoja yalipatikana mwaka 2014 baada ya maafisa wa jeshi wa Iraq wakishirikiana na wanajeshi wa Marekani walipodhibiti sehemu hiyo kutoka kwa wapiganaji. Kulingana na ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa, makaburi hayo yalichimbwa kati ya mwaka 2014 na 2017 wakati ISIS iliposhika baadhi ya miji mikubwa wa Iraq.